Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo nataka tukuletee ni kuhusiana na hii story ambayo imemake headline huko mtandaoni kumuhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond ameamua kuvuta ndinga mpya kabisa aina ya Mercedes Benz Sprinter Van. Bwana, hii ni gari kwa ajili ya kufanya tour pamoja na mizunguko ya hapa na pale, hata mkoa. Ni moja kati ya gari ambazo ziko durable, inaweza ikaenda hata mkoani.
Now we are halfway there, we're keeping full.
Which means kwamba Diamond bwana amenunua gari ya kuweza ku cruise around, kubeba crew kama labda wanaenda kufanya video shooting. It means kwamba hii hapa inaweza ikatumika kwa ajili ya kwenda nayo location na sehemu nyingine kama hizo kwa ajili ya kufanya mambo yawe mepesi, lakini pia vile vile sio tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana move from one place to another, lakini pia lengo la kununua gari kama hii ni kuwa anonymous, yani ni kwamba unaweza ukawa katika hii gari kwa sababu kwa nje inaonekana ni gari fulani hivi ya kawaida, yani kibasi fulani hivi cha kawaida kabisa, lakini ndani iko na comfort, iko na luxury, na kama ulivyoona katika baadhi ya video ambazo zimesambaa mitandaoni zinaonyesha jinsi gani gari hii ilivyokuwa luxury, ina luxury humo ndani, kuna TV, kuna massage seats, seats zinakunjuka, unaweza ukalala, kuna vinywaji, kuna friji humo ndani, almost kila kitu ambacho mtu anakihitaji anakipata ndani ya gari hiyo. So kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa kutoka kwa mmoja kati ya wadau wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz
Feel adventurous.
kutokea pale pale WCB bwana, habari ambazo tumedokezewa za ndani kabisa ni kwamba Diamond hii gari hajainunua leo kama the way ambavyo tulivyoona hizo video zimesambaa, ni gari ambayo amekuwa ameinunua muda kidogo, lakini alikuwa anaifanyia renovations, yani alikuwa anaiongezea baadhi ya vitu kama unavyoona siti zimeandikwa Simba, zina logo ya Simba hapo, kuna TV imewekwa humo ndani. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu, taa hizo ambazo zimefungwa humo ndani, hizo LED lights za urembo, zote hizi zimekuja kutengenezwa, yani hizi ni aftermarket, yani baada ya kununua hii gari akaamua kuifanyia hizo renovation, kuipimp kwa namna moja au nyingine. So ni gari ambayo ameinunua kitambo sana tokea kipindi kile ambacho akina Nillan na Tiffah walivyokujaga Tanzania mwaka jana, ndio Diamond alikuwa ameishainunua hii gari. Kwa hiyo ikawa inafanyiwa maboresho hayo, and then sasa hivi hapa ndo ameamua sasa kuionyesha au kuitambulisha kwa mashabiki zake kama moja kati ya gari mpya kabisa katika car collections ambazo Diamond iko nazo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
So kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumepewa kuhusiana na gari hiyo hapa bwana, kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba gari mpya ya Diamond Platnumz hutumika kubebea mizigo baadhi ya nchi. Wadau wamekuja kuikandia kidogo, kama unavyoelewa wabongo bwana hawanaga dogo, lakini kwa undani zaidi kwa jinsi ambavyo hii gari ilivyokuwa pimped, na by the way Diamond mwenyewe ameiandika hii gari Simba 3, yani ni gari yake namba 3. Kama kuna Simba 1 ambayo ni ile Rolls Royce, alafu kuna Simba 2 zile Cadillac Escalade, and then hii hapa ndio Simba 3 ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo Diamond ameinunua hivi karibuni. So peji tofauti tofauti bwana zimekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya peji ambavyo zimekuja kuelezea gari mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Bwana, kuna peji hapa amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz amevuta chuma mpya ya gharama kabisa. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameongeza rasmi gari jipya kwenye mkusanyiko wa magari ya kifahari ambayo yuko nayo au anayomiliki nyumbani kwake. Bwana, hii ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo Diamond ameamua kuitambulisha kwa mashabiki zake kupitia Insta story yake. Diamond ameonyesha gari hiyo rangi nyeusi ikiwa na namba maalum, yani special plate number ambayo ni Simba 3, jambo linalothibitisha kwamba ni umiliki, yani ni mali yake. Lakini pia vile vile ununuzi wa gari hii unaongeza idadi ya orodha ya magari ya kifahari ambayo Diamond anayamiliki, lakini pia vile vile akizidi kuthibitisha hadhi yake kama moja kati ya wasanii wakubwa wenye mafanikio Afrika.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Sasa wabongo bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section baada ya hii video kwenda viral, maana Diamond mwenyewe aliposti katika Insta story yake. Wadau bwana hapo wamekuja kuizungumzia gari hiyo au vipi bwana?
Sasa hapa bwana, comment na page mbalimbali, kila page imeandika wenyewe walivyoelewa. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Diamond Platnumz aonyesha jeuri ya pesa, amevuta gari mpya kabisa kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Star wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameposti video ya gari yake mpya kabisa aina ya Mercedes Benz Sprinter Van ambayo itakuwa ni miongoni mwa magari yake ya kifahari anayoyamiliki. Kari anasema kwamba bwana he, Diamond bwana ameshusha gari mpya. Haya bwana, bingwa magari aje hapa atuambie kwamba gari hii bei yake ni shilingi ngapi. Kuna jamaa yule ambaye huaga anauzaga magari used, yeye huaga mastaa wakinuaga gari kwa gharama kubwa. Kwa mfano unakuta labda star amenunua gari kwa bilioni 50, yeye anakuja anaonyesha, na yeye pia kumbe anazo zile used ambazo thamani yake inakuwa imeshuka kidogo, anauza hata milioni 29, 23 na vitu vingine kama hivyo. Sasa wadau bwana, baada ya Diamond kuonyesha gari hii hapa moja kwa moja bwana, huku na yeye pia wadau wanakuja kumuuliza kwamba Diamond ameposti gari yake mpya, je, kwa upande wake yeye anasema kwamba gari kama hii yeye used anauza bei gani?
This is the moment I've been dreaming.
So comment bwana zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna wengine wamesema kwamba mbona amenunua ambulance. Wadau hapa wanakuambia kwamba gari ambayo amenunua Diamond bwana inafanana kabisa na zile ambulance ambazo huwaga zinabebaga wagonjwa mahospitalini. Bwana wadau wamekuja kukandia kama unavyoelewa, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Watanzania bwana huwaga hawana dogo na hawawezi wakasifia kitu moja kwa moja, lazima watafanya criticism, na moja kati ya criticism bwana ndo kama hivyo. Watu wanakuambia kwamba hii gari bwana inafanana kabisa na ambulance, pamoja na kwamba ameifanyia renovation, ameilemba, ameipamba pamba sana humo ndani, lakini still ukiitazama ukizoom kwa mbali inafanana na ambulance. So hizo ni comment tu za wadau mbalimbali, lakini pia wengine wamesifia kuona kwamba ni moja kati ya gari ambazo zimesha kuonekana hata kwa mastaa wakubwa duniani, na wenyewe pia wamekuwa wakimiliki gari za namna hii. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Diamond naye pia yuko updated, anaenda sawa na mastaa wengine wakubwa duniani ambao wanamiliki gari za namna hii.
This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kuhusiana na manunuzi mapya ya gari hii hapa mpya kabisa aina ya Mercedes Benz Sprinter Van ambayo Diamond ameinunua hivi karibuni na kuiongeza kuwa ni miongoni mwa gari ambazo zipo katika collection ya umiliki wa gari zake pale nyumbani kwake? Na tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.